Dr. Islam amesema mkakati huo wa miaka 4 ambao umelenga hasa wananchi katika maeneo tofauti wa Unguja na Pemba, hasa walioathirika na ongezeko la maji chumvi katika maeneo ya kilimo, makazi ya watu na shughuli nyinginezo kwa kiasi kikubwa ambapo zinachangiwa na athari za mazingira. Mpango huo umelenga kuhakikisha unawashirikisha wadau tofauti, hususan sekta binafsi, taasisi na mtu mmoja mmoja, ili kufanya hali ya mpango huo kuwa kitaifa na kuona suala la mazingira ni la kila mmoja.
Kuna maeneo hasa ambayo yameathirika haswa hasa kutokana na kuongezeka kwa maji ya chumvi au maji ya bahari kuvamia katika maeneo yetu ya kilimo, katika maeneo ya makazi, katika maeneo ambayo yalikuwa yakifanyika shughuli mbalimbali. Kuna maeneo karibu 145 ambayo yameathirika. Kwa hiyo tunajaribu kutizama yale maeneo ambayo tayari yamepata athari kubwa ili kuweza kufanya intervention.
Naye mratibu wa kuimarisha usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi unaofadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na ofisi hiyo, ndugu Sudi Mohamed Juma amesema madhumuni ya kuandaa mpango huo ni kupata fedha ambazo zitahakikisha mpango kazi kupitia mashirika tofauti duniani, ambapo kwa sasa tayari paundi milioni 10 zimeshatengwa kwa ajili ya kusaidia mpango huo.
Lakini pia kadhalika ndio kuna mashirika mengine kama European Union, kuna shirika kama la Global Fund au Global Facility Funds GEF, nalo pia limeonyesha nia la kuweza kusaidia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar. Kwa hiyo tunategemea mpango kazi huu utaweza kunufaika.
Wakiwasilisha mpango huo wadau pamoja na kupitia mifumo hiyo ya kupata fedha kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar, wataalamu kutoka shirika la Global Climate ndugu Paul na mshauri mwelekezi wa kujitegemea Bwana Gerard wamesema ni vyema kuendelea kufanya tafiti mbalimbali zitakazotumika ili kunusuru hali ya mabadiliko tabia nchi Zanzibar. Mpango huo kazi unatarajiwa kuanza rasmi mwezi Julai 2016 hadi 2020. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.